Ndege anapokuwa hai hula funza, lakini anapokufa naye huliwa na funza. Maisha yanabadilika kila nyakati. Usimdharau na kumuumiza mtu yeyote katika maisha yako. Unaweza ukawa imara sana leo, lakini kumbuka, maisha ni imara kuliko wewe. Mti mmoja unaweza kutengeneza mamilioni ya njiti za kiberiti, lakini muda ukifika, njiti moja tu ya kiberiti inaweza kuchoma msitu mzima. Kuwa mwema kila wakati, maana hujui nani atakuwa tiba na msaada kwako katika siku zijazo. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi hii kushare na marafiki zangu au ndugu zangu baadhi ya wengine. Pia napenda ni kumshukuru ndugu mwandishi Mkoi kwa kufika hapa katika studio yake. Pia napenda kushare nanyi katika mkasa ulionipata. Katika familia yetu tulizaliwa watoto wanne. Watoto wanne hao, mtoto wa mwisho ni mimi. Familia yetu ina watoto wanne ambao ni wa kike watatu, wa kiume ni mmoja. Inasemekana katika familia yetu watoto hao wanne, mtoto mmoja tu ndo aliyebahatika kutolewa nini mahali, ambaye mtoto aliyetolewa mahali ni mimi. Unaona? Kwa kweli katika changamoto zangu nilizopitia au mbaya zaidi inayoniuma, yani ni ile sijalelewa na wazazi wangu, bahati mbaya yani sijalelewa na wazazi wangu na wala siwafahamu wazazi wangu. Nimelelewa na mjomba wangu pamoja na mke wa mjomba. Ndugu mwandishi, kwa kweli nilipata matatizo na changamoto nyingi sana. Lakini pia nilipata changamoto ya kutokwenda shule, bahati mbaya au nzuri. Niliweza kwenda kuishi kwa dada yangu, lakini dada yangu hakunipa mahitaji ambayo yanayostahili kama mdogo wake. Unaona? Baada ya hapo mjomba wangu akawa amenichukua tena, nilikuwa nimeenda naye kukaa naye. Nikaa naye kwake, baadaye ikatokea kakaangu hakufikia, akanichukua akanipeleka shule. Kwa shule ilikuwa 2000, mwaka 2000. Nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Darasa la saba nimetumwa 2009. 2009 hiyo nilikuwa nimekaa pale nyumbani, tulikuwa tunasubiri matokeo ya darasa la saba. Baada ya matokeo kutoka, yatoka nimefeli. Unaona? Kipindi hicho naambiwa na matokeo ya pili yalikuwa yanatoka. Na kweli ndugu mwandishi, nilikaa pale nikawa nimesubiri matokeo ya pili. Matokeo ya pili yalipotoka, nilikuwa nimepata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Unaona? Baada ya hapo nikawa naambia kwamba mjomba wangu amemwambia kwamba mjomba anahitaji kwenda shule. Mjomba akaniambia hivi, kama unarudia shule, rudia shule. Unaona? Mimi nilikataa sababu nilikuwa naona watoto wa mjomba wangu wenyewe wanaenda shule. Wamefaulu ndio. Tena mmoja hakufaulu, alitafutiwa shule akununuliwa, akawa anaenda shule. Baada ya hapo mimi nikaambiwa nirudie shule. Mimi nilikataa. Baada ya kukataa kwenda shule, mjomba wangu akaniambia basi baki nyumbani wewe unatupikia ugali. Nikasema sio mbaya, nitabaki niwapikie ugali. Unaona? Vile vile mke wa mjomba wangu alikuwa na duka ambayo ni wanaita grocery. Akawa ananiambia ndio naenda kumsaidia kule kuuza sababu nimekataa kwenda shule. Basi na mimi nilikuwa naamka asubuhi nafanya usafi wa pale nyumbani, nimaliza usafi wa pale nyumbani, naenda dukani kwake namfanyia usafi, nafungua duka, nauza. Ifika jioni anakuja anachukua duka lake, asimamia duka lake, anapiga mahesabu yake yako vizuri, naondoka zangu narudi nyumbani. Hivyo hivyo maisha yameendelea. Ikatokea shangazi yangu, nilikuwa simjui, lakini alikuja akajitambulisha tu yani. Yaani kutana naye akajitambulisha, mimi ni shangazi yako. Unaona? Nikamwambia kutoka wapi? Bibi shangazi yako kutoka upande wa baba yako. Akasema ah, asante, nimewafahamu na ndugu wa upande mwingine. Akasema Sema sawa. Sasa una mpango gani wa kwenda shule? Nikamwambia bado tunasubiri matokeo. Unaona, akasema basi ujiandaage hata uende hata kufanya usafi kwenye kaburi la baba yako. Ukajue na bibi zako, maana bibi zako wanakulilia ufanyeje uende. Nikasema sawa. Kwa kweli ndugu mwandishi, niliposikia habari za kwenda upande wa baba nilifurahi. Unaona? Lakini shangazi aliniambia kwamba nisiwaambie upande wa nyumbani ambao ni kwa mjomba, nisiwaambie kwamba mimi nimekutana na shangazi. Nikasema sawa. Baada ya hapo, ndugu mwandishi, kweli shangazi akanichukua akawa amenipeleka kwa bibi yangu ambapo ni wapi? Ni Bunda. Na ambapo ni Lamadi. Nilifika Lamadi kwa bibi yangu, nimekaa pale. Nimemkuta bibi yangu. Bibi yangu inasemekana alikuwa na wanawake wawili. Mke wake wa kwanza alikuwa ni mzee sana, ambaye hawezi hata kunyanyuka kitandani mpaka umnyanyue kitandani. Kwa hiyo ikawa jukumu langu kumnyanyua bibi yangu za nani? Za baba. Basi nimekaa pale kwa namhudumia bibi yangu. Nilimhudumia sana bibi yangu. Baadaye ikatokea tahani kutokuelewana mimi na shangazi yangu mwingine. Ikabidi mimi niondoke pale. Niondoka pale nilikuwa nimerudi tena ambapo ni wapi? Simiyu, ambapo kwa mjomba wangu, lakini sikufikia kwa mjomba wangu, nilifikia kwa dada yangu tunayefuatana. Baada ya kufikia kwa dada yangu tunayefuatana, nikaa sana kule kwa dada yangu. Baada ya kukaa kule kwa dada yangu, baadaye nilikuwa nimetoka tena, nilikuwa nimeenda mjini. Ni hapo hapo tumeenda mjini, nilifika kule mjini kawa kuna CD fulani kwa nimezipenda, kawa nimezichukua zile CD. Kwa nimeenda nazo wapi? Nyumbani kule kwa dada. Pale kwa dada yangu kulikuwepo na watoto wa dada, wavulana wote. Sasa wakawa wanaangalia zile CD la wenyewe wanasoma. Akaja jirani yangu ambaye ni wa kule kwa mjomba akasemaje, Eliza, tulikuwa na CD. Hebu tunaomba tuazimishe hizo CD tukaangalie. Nikasema sawa, lakini hizo CD madogo wamesema kwamba mpaka watoke shule wanataka kuangalia, wasije wakanilalamikia, mama mdogo CD sijui umepeleka wapi. Wewe kaangalia, kumaliza rudisha. Akasema sawa. Kweli bana, wale wadogo walipotoka shule akauliza, mama mdogo CD ziko wapi? Nikamwambia kuna mtu amekuja kuazima. Yule mkaka aliyekuja kuazima ni mtoto wa kwa mchungaji. Na aha, sasa mama mdogo lini unatufuatia? Nikamwambia hivi weekend tufanyaje, tutafuata tunakaa tunaangalia na sisi. Kweli bana, weekend imefika. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nimeoga zangu nimeenda kwanza kupata CD. Nilifika kupata CD, nilifika kwao na yule kijana aliyompa CD nikabisha hodi. Baada ya kubisha hodi, nilihisi kama ilikuwa ni pale walikuwa ni wa Sabato ndio. Nikamwambia sasa hivi Sabato imeingia. Unaona, kwa hiyo hatuwezi tukatoa kitu. Nikasema sawa. Akasema basi, nikamwambia hivi, subiri subiri tuone kama atakuja akupe, kama ni CD subiri akupe, kama ni za kwako. Akasema sawa. Nimekaa pale nilikuwa nimemsubiri yule kijana, hakutokea mpaka mida ya saa 12. Unaona? Yaani hapo kwa huyo kaka ambaye alikuwa amemwazima CD, ni kijana tu naye ni mwanafunzi pia. Ni karibu tu na nani na kwa mjomba wangu. Kwa hiyo kama ukiita hata sauti ngapi hivi anasikia, na maana ni jirani, hata moto tunaazimana. Unaona? Haya. Bana, kumbe siku hiyo mjomba wangu, mke wa mjomba wangu alikuwepo nyumbani pale. Unaona? Haya, na watoto wa mjomba wangu alikuwepo pale. Mtoto wa mjomba wangu alikuwa ni mkubwa, alikuwa anasoma. Unaona? Naye wakatokea wale marafiki zake. Unaona? Kwa wanamuita kwa nyuma ya nyumba. Sasa mimi nilikuwa sijui, unaona? Muita baadaye nashangaa mke wa mjomba wangu ametokea ghafla nyuma yangu. Ananiita, "Wewe Eliza, wewe Eliza." Nikaitikia, "Na abe nakuja." Unaona? Mungu namsubiri yule kaka atoke ndani aje anipe CD.
Cha ajabu nimesimama pale sasa naanza kusogea kumfuata mjomba wangu, mke wa mjomba wangu, yeye namfikia akawa amenikaba. Nakosa silijui. Kanikaba pale kaanza kunipiga. Baada ya kunipiga pale, ndugu mwandishi, nilipatwa na hasira sana. Nikawa namuuliza kwani kosa langu nini? Kwa nini unanipiga namna hii? Nimefanya kosa gani? Unaona? Yaani pale amenikuta akawa amenikaba tu, yani akaanza kunishushia kipigo. Yaani sielewi hili wala lile. Unaona? Nilikuwa najiuliza kwani kosa langu nini? Mpaka namuuliza kosa langu ni nini? Hata kama ninakosa, si unaniita, unamuita tu jamani, mtu unamkalisha chini unamwambia 1 2 3 sijapenda. Unaona? Lakini yeye alifikia akanikaba na kuanza kunipiga na nilimpiga kweli yani. Unaona? Haikutosha akanivuta mpaka nyumbani pale kwa mjomba. Kanipiga kanipiga. Unaona? Pale pale kulikuwa na mdogo wake. Yule mke wa mjomba. Unaona? Baada ya kunipiga sana mke wa mjomba akawa amenivuta pale, ananitukana, kaone kamtukania kana shukrani. Nimekakuza mpaka kalipofikia hapo. Hauna hata shukrani. Wewe ni mtu gani kweli? Nikasema maisha haya basi. Kwa namjilaumu tu, kwani kosa langu nini? Mbona sijamkosea mimi huyu mke wa mjomba? Nimefanya nini kibaya mpaka aniadhibu kiasi hiki? Kosa langu ni nini? Nikasema basi. Amenipiga, amenipiga, watu walijaa sana pale nyumbani kwa mjomba pale. Walipojaa nyumbani, ndugu maandishi, ilifikia hatua akaja akanitukana matusi ya mama yangu. Alinitukana sana kuhusu mama yangu mimi. Ningali nikiangalia mama yangu sijawahi kumuona. Vile vile waishamzika, hata sijui walipomzikia ni wapi. Ndugu mwandishi, mpaka dakika hii ninavyoongea, yaani sijui hata kabila mamangu lilipo, sijui kabila babangu lilipo. Naumia sana. Kwa kweli ilifikia hatua yale matusi akanishinda. Yaliponishinda, yani mtoto wake alikuwa anafanya usafi ndani, alikuwa anapiga deki ndani. Unaona, alipokuwa anapiga deki ndani akawa ametoka pale. Hapo sakapitiwa na marafiki zake. Marafiki wako barabarani kabisa huko ng'ambo ya pili. Wanamuita. Nana, ona asubuhi asubuhi mnakuja mnamfuata mwanangu, mnataka kumpeleka wapi? Nikamwambia lakini mimi sijafika kuja kumtafuta yeye, mimi nimejia CD. Unaona? Sema umejia CD. Sema sawa. Basi kaendelea kunipiga pale, kunitukana, kanitukana matusi ya nguoni, mengine hayafai. Nikasema da, sio mbaya. Eti ningekuwa na wazazi singefikia hapa. Kwa kweli niliendelea pale, kanipiga yeye. Baadaye mdogo wake akawa ametokea, ambaye ni dada. Unaona? Alipotokea naye akawa amenitukana. Yule dada akanitukana. Baada ya kunitukana pale nikasema yote maisha. Unaona? Sasa bana mdogo wake kamaliza kudeki kile anafika mlangoni, mke wa mjomba tena akaanza kunipiga. Kanipiga, kanipiga na matusi juu ananitukana. Ndugu mwandishi, nilipatwa hasira na nilipatwa nguvu za ajabu ambazo sikuzitegemea. Ila kwa hapo atanisamehe. Nilipatwa nguvu za ajabu ambazo sikuzitegemea. Nilibeba yale maji aliyokuwa anadekea mtoto wake na nilienda nikamwani, nilimwagia mke wa mjomba, japo nilifanya makosa ndio, lakini nilimwagia yale maji machafu. Na hapo ndugu mwandishi alikuwa amejiandaa, amependeza, alikuwa anaenda wapi? Kazini kwake. Ndugu mwandishi, nilibeba lile beseni la maji nikamwagia mke wa mjomba wangu. Alipatwa na hasira, alinipiga zaidi. Baada ya kunipiga zaidi, watu hapo, watu ukiangalia watu wamejaa nyumbani. Wamejaa, kuna wale wanaonijua, wanajua historia yangu ya maisha. Baada ya hapo, unaona, aliwaambia kulikuwa na vijana pale walikuwa wanamsaidia kufanyaje, kufuga nguruwe pale nyumbani pale. Yule kijana nilikuwa namheshimu sana kama vile kakaangu. Yule kijana alinikamata, waliambiwa nimkamateni huyo. Walinikamata na kwenda kunifungia ndani. Wakaniambia hamna kutoka ndani mpaka babu yako aje. Yule babu ni babu yetu wa kufikia. Na yeye pia alikuwa anakaa pale. Na walimheshimu sana na tulimheshimu sana, akiwa kama ni babu, ni wale wazee wa zamani wale.
Mwandishi, nilifungiwa ndani, mle ndani kuwepo na chupa za bia. Ile chupa ya bia niliivunja. Hapo ukiangalia baadhi ya marafiki zangu wako upande wa dirishani wanachungulia. Nilipasua zile chupa mule, nikabakiza kipande cha chupa. Ilifikia hatua nikataka kujiua, lakini marafiki zangu waliniwahi, wakaniambia, Eliza, acha hivyo, utampeleka mjomba wako wa kiume polisi. Niliacha ndugu mwandishi kufanya zoezi lile, nikailisha, na walikuja wakanitoa mule katika kile chumba, wakanipeleka chumba kingine, wakanifungia. Waliponifungia walikusanyika ndugu wote, kuanzia kakaangu, dadangu na wengine na wazee wengine, walikaa mule ndani. Walinionya sana, lakini baada ya kunionya walinipa kauli moja tu kwamba nikusanye kilicho changu niondoke pale nyumbani. Ukiangalia pale sina ndugu, unaona, na ndugu wote wamekusanyika pale. Nikaambiwa hivi, hapa tutakapokuona kwa ndugu yoyote, yani tusikuone kwa ndugu yoyote yule, nenda kafanye maisha yako huko unayoyajua. Ndugu mwandishi, niliondoka pale kweli nyumbani. Nilipoondoka pale nyumbani sikukanyaga kwa dadangu, sikukanyaga kwa nani yangu. Niliondoka mimi kama mimi, hata nguo sikubeba. Nilipoondoka pale ndugu mwandishi, nilienda kuna rafiki yangu mmoja, nikaenda nikakaa kwao, sababu kipindi ile nanili inatokea na yeye alikuwa pale. Ile kwanza sikuenda pale kwa yule rafiki yangu, nilitoka moja kwa moja nikaenda kuna sehemu wanaita ni Bwawani. Kule Bwawani inasemekana kwamba kuna chunusi, yule chunusi anakula watu. Lakini mimi niliamua nikaenda nikakaa kule liwalo na liwe. Ilikuwa mida ya saa 12 jioni. Nilienda nikakaa kule karibia masaa 2. Nilikaa sana kule. Baadaye rafiki yangu akawa sijui amepata watu gani, akawa amekuja kule kule. Alipokuja kule akaniambia, sasa umekaa kufanyaje? Twende hata nyumbani kwetu kakae, kama ndugu zako wamefanyaje, wamekufukuza. Mimi nitaongea na mama yangu. Mama yake alikuwa ni mtu mwelewa sana. Na kweli nikaenda kwao nikakaa pale. Baada ya kukaa pale kwao, nimekaa sana pale kwao. Kukaa pale kwao, maisha yakaendelea, chochote tunakachopata tunapika tunakula, unaona. Maana na wao maisha yao kidogo yalikuwa chini sana kuzidi na pale kwa mjomba. Tumekaa sana pale ndugu mwandishi, maisha ya pale nikazoea hivyo hivyo. Baadaye nikawa natoka naenda hotelini kule kwa shangazi yangu, namsaidia saidia kazi, narudi. Ndugu mwandishi, nilikuwa sitaki kukaa pale kwa shangazi yangu, maana upande wa shangazi na penyewe nilikuwa nawachukia kivile. Yaani mashangazi wote wa upande wa kwa baba nilikuwa nawachukia sana. Ni kwa sababu gani nasema nilikuwa nawachukia? Wao ndio waliomzika baba yangu na wao ndio waliokuja kutapeli hati za nyumba, viwanja. Unaona? Wakakaa navyo na mimi nilikuwa mdogo pale, ningali naambiwa kwamba nilikuwa natakiwa nikabidhiwe vile vitu mimi mtoto wa kike. Unaona? Ndugu mwandishi, kwa kweli ilifikia hatua yaani nilitamani mpaka ni kujiua, lakini sema mimi yote maisha. Kwa kweli niliendelea na maisha ile vile ya manyanyaso ya kuhangaika huku na huku. Unaona? Kwa kweli ndugu mwandishi, ilifikia hatua yaani tukawa tunatoka pale nyumbani tuenda sehemu na marafiki zangu tunakaa sehemu. Yaani ndio hivyo. Yaani kwa kweli maisha niliyoyapitia ni changamoto sana. Baada ya hapo nikaendelea na maisha. Naendelea na maisha. Baadaye nikarudi pale tena kwa rafiki yangu yule, nimekaa pale sana kwa rafiki yangu. Baadaye yule rafiki yangu akawa amepita pale nyumbani kule kwa mjomba. Alipopita kule nyumbani akaitwa na yule kaka yangu mwingine akufikia. Unaona? Ameitwa na yule kaka yangu akufikia, akaambiwa wewe ndio umemkaribisha Eliza nyumbani kule. Nenda kamwambia arudi nyumbani. Unaona? Yule dada alikuja akaniambia, kaka, nimekutana na kaka yako, akaniambia nikwambie urudi nyumbani, wamekusamehe. Nikamwambia hivi haitatokea. Nikamwambia hivi, yaani wewe kama ukikutana naye mwambie sinta haitatokea nikarudi tena pale. Unaona? Na kama nataka nirudi pale labda nipe mtaji. Kafanye biashara maana shule hawataki kunipeleka. Unaona? Basi bana. Nimekaa pale.
Maisha yakaendelea, nikaona maisha hayaendi. Unaona? Akaja wakaongozana, yani nikafikia hatua tu wakaongozana yule dada na kakaangu. Alipofika yule kakaangu alinipigia magoti sana na akanisihi nirudi. Nikamwambia mimi kule sintarudi tena, sababu mlishakaa kikao mkaniambia nisiwajue, nisiwatambue kama nyinyi ni ndugu zangu. Sasa pale nirudi kufanya nini? Unaona? Kwa kweli kakaangu alilia sana akanisihi nirudi nyumbani, lakini mimi nilikataa kata kata. Baadaye nilikaa nikajifikiria. Unaona? Nikamwambia hivi, ngoja nikae nijifikirie kama nifanyaje nitarudi pale nyumbani tena. Kweli ndugu mwandishi, nimekaa nikajifikiria, wazo likaja kwamba nirudi pale nyumbani nikafanya fanya nini biashara. Na kweli nimerudi pale nyumbani. Nimekaa pale nilikuwa nafuata miogo sokoni na kaanga miogo yangu pale nyumbani. Wanafunzi wanaotoka shule za sekondari ile mida ya saa 10 wanapita pale wanunue ile miogo, ikiisha ndio hivyo. Ilifikia hatua mpaka wakawa wananikopa hela, yaani wajomba zangu wengine wadogo wadogo wananikopa hela na hapa wananirudishia, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Kaja akatokea kusema nasikia jiji la Dar, jiji la Dar. Unaona? Kweli jiji la Dar ikawa jiji la Dar. Nikasema da, siku moja na mimi niende huko Dar wanaposema. Kweli bana, ndoto yangu ikawa imetimia. Nikakutana na rafiki yangu mmoja akaniambia kuna mama anatafuta mdada wa kazi. Unaona? Akasema anatafuta mdada wa kazi, sasa mimi niko tayari. Haupo tayari? Haya, ngoja tukamwambie. Kwa siku ile ilikuwa siku ya Jumapili. Nikasema nitakuja kwenu twende fanyaje kwenda kwa huyo mama akatunganishie kazi, tukao wadada wawili. Unaona? Basi yule mama tukaongea naye. Akasema nyie nendeni mkajiandae. Unaona? Kajiandaa kweli, nikapaki nguo zangu. Unaona? Nikaondoka. Nikaondoka pale nyumbani. Nimeondoka pale nyumbani nikaenda kwa yule mama nikampitia na yule rafiki yangu. Maana mimi nilikuwa kama ni mjanja mjanja vile. Haya. Nimefika pale tukalala kwa yule mama, kesho yake safari. Safari di mpaka wapi? Tuanze tukamuuza kazi wapi? Akatuambia yule mama Shinyanga. Akasema sasa Shinyanga hapo karibu tu. Tunaenda na kufanyaje? Tukaenda tukifanya kazi, baada ya siku ngapi tunarudi tunawasalimia. Sio mbaya. Kweli tukaondoka mimi na yule rafiki yangu. Baada ya kuondoka na mimi na yule rafiki yangu tukaenda mpaka Shinyanga. Tiketi tukatia yeye mwenyewe. Tukafika tena pale Shinyanga tukawa tumepokelewa. Tumepokelewa pale Shinyanga tukaendelea na safari. Kwanza tulilala. Asubuhi yake tukaendelea na safari. Tumeenda na safari tukaondoka na yule dada wa pale tupokea. Twi mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam tulifikia Magomeni. Ndio tulifikia Magomeni. Magomeni Mapipa. Fika pale Magomeni Mapipa, nyumba ninayopelekwa ndugu mwandishi nilikuwa ni kwao na kijana ambaye niliyesoma naye. Hata huyo mama ndio alitupeleka, alikuwa anaitwa Mama Tali. Unaona? Bahati mbaya mama aishafariki mpaka leo hii. Alinipeleka pale tukapokelewa pale vizuri, tukakaa pale. Unaona? Tuko nashangaa nyumba tulioletwa kufanya kazi ndio hii. Tukalala bana, tumelala asubuhi tunajua tumeshafika pale ndio mahali pa kufanya kazi, kila mtu atuangalia atachagua aende sehemu gani. Basi tumekaa kaa pale tukawa tunafanya kazi. Nikakaa pale tumelala, asubuhi yake kulipokucha tukaambiwa jiandaeni, bado safari inaendelea. Mimi nikaguna. Safari inaendelea wakati tumeambiwa mwisho hapa. Kwanza Shinyanga tuliambiwa kazi Shinyanga. Shinyanga tumepitiliza, tumekaa kimya. Leo tunaletwa Dar es Salaam. Dar es Salaam tuambiwa tena tujiandae. Tukaulizwa nyinyi wa dada mna vitambulisho? Tukasemaje hatuna kitambulisho. Mama akasema basi huyu hapa atatumia kitambulisho hiki na huyu hapa atatumia kitambulisho. Tukapewa vitambulisho vya ndugu wa hapo. Sababu wanasemekana pale kuvuka pantoni mpaka uwe na kitambulisho. Akasema sawa. Kweli tulifika pale wakatukatia tiketi, tukaonyesha vitambulisho, tukaruhusiwa kupita na vile vitambulisho Tulipopita tu tukawarudishia vile vitambulisho vyao. Tukaenda wapi? Zanzibar. Tumefika Zanzibar kule tumefanya kazi kama miezi 3. Unaona? Sasa maeneo niliyokuwa nafanya mimi yako ni tofauti nasema alikuwa nafanya mwenzangu. Mwenzangu alikuwa anaishi kwa raha, mimi nilikuwa naishi kwa manyanyaso sana. Sababu mimi nilikuwa nafanya kwa Mwarabu kazi. Kazi za ndani hizo. Na pale kulikuwa na watoto wa yule mama pale. Kwanza nilipoenda nilimkuta hayupo. Alikuwa ameenda kujifungua. Na pale kulikuwa na kitoto kivulana kidogo kidogo, na wengine mwingine anasoma na wengine wanachuo. Basi ndugu mwandishi, nimekaa pale nilikuwa nafanya kazi, ndio hivyo. Manyanyaso kama yote hayaishi. Unaona? Mwenzangu alipokuja kunitembelea akaniambia, wewe mbona unanyanyasika hivi? Nikamwambia tutafute hela, masuala ya kunyanyasika acha tu, huu ndio mwanzo tu, nitazoea. Kadri ninavyosema hivi mwanzo nijipe moyo kwa ajili nifanye kazi nipate angalau hata hela mtaji. Kumaanisha kumbe ndio kwa najikomoa mimi. Nifanya kazi kwa kweli kule kipindi naenda laini za Voda ilikuwa hamna. Nilikuwa natumia laini za Voda, nilikuwa natumia mimi tu. Tuseme kwenye hiyo nyumba labda ni yani sikuelewa vile. Nilikuwa na laini ya Voda. Ikatokea yule baba Amula akaniuliza, dada una laini gani unatumia? Nikamuuliza natumia laini ya Voda. Oh, hebu nisaidie laini yako nitumiwe hela. Nikampa. Nilipompa laini yangu akatumiwa hela, kaenda katoa hela, akanirudishia simu yangu. Sijui sasa yule baba anafanya kazi gani. Basi mimi nimeendelea nikafanya kazi pale. Mwenzangu akaja siku moja akaja kunitembelea. Make ulikuwa unaambiwa ukitoka nje shungi, ukiingia ndani yani ndio ukitoka nje shungi. Sasa maisha ya shungi kwa shungi shungi, na ukiangalia mimi ndugu mwandishi ni Mkristo. Nikasema sawa, tazoea tu hivyo hivyo taratibu. Maisha yakaendelea. Mwenzangu alipokuja kunitembelea aliumia sana pamoja na mazingira ninayokaa. Ni manyanyaso mtindo mzima. Aliumia sana. Baada ya kuumia sana akaniita pembeni akaniambia, wewe hivi unaendelea kufanya kazi hapa kweli? Mimi kule napata raha, wewe mwenzangu unateseka huko. Hiyo haipo. Mimi nitafanya jambo tu ili tufanyeje, tuondoke tu huku turudi kwa hiyo wapi? Simiyu huko Bariadi. Nikasema tufanye kazi. Kwanza tupate hela. Labda taratibu taratibu tutazoeana nao. Sema hamna, hapa ndio kwanza wanaendelea kukunyanyasa. Wewe fanya tu, ngoja nitaenda kufanya mpango. Kweli ndugu mwandishi, sijakaa sawa siku mbili ya tatu. Napigiwa simu, wewe mwenzio anaambiwa kwamba hivi mizimu ya bibi yake nataka kumfanyaje, kumtoa kafara. Kwa hiyo fanya ujiandae umrudishe huko mlikotoka. Nikasema sawa. Mwenzangu alifungashiwa kila aina ya zawadi na hela zake kapewa, mimi mwenyewe kapewa hela zangu. Tukawa tumeondoka pale. Tumeondoka pale tukapelekwa na gari mpaka Pantoni, tukapandishwa Pantoni. Tukafika kule tena tukapokelewa, tukakatiwa tiketi mpaka wapi? Mpaka nyumbani ambapo ni Simiyu. Tukafika Simiyu kule, dada akawa ameenda kwao na mimi nilikuwa nimeenda kwa mjomba wangu. Nilikaa pale kwa mjomba tena. Nikakaa pale kwa mjomba, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Siku moja mjomba akaniambia, mke wa mjomba akaniambiaje? Yaani nilikuwa nikifika pale nyumbani, kazi zote zilikuwa zinaniangalia mimi. Mtoto wa mjomba alikuwa hawezi hata kusema hivi ashike nguo yoyote afue, afanye usafi, alikuwa hawezi yule binti. Kwa kweli nilikuwa napata changamoto sana pale kwa mjomba. Nikasema sasa ni nyumbani nitafanyaje, na ndio wazazi wangu waliobaki wa kunilea. Acha nikomea hapa hapa. Nimekaa pale, ndugu mwandishi, mjomba wangu akaja, mjomba wangu akika akaniambia hivi, nenda dukani kafungue duka tena. Nilikuwa nimeenda nikafungua tena duka. Nikakaa tena pale. Nilipokaa sana pale dukani, akawa amekuja yule mtoto wake. Alipokuja pale yule mtoto wake, siwe nikamwachia duka, mwambie fikana dukani mara moja, mimi nikafanyaje, nikanyosha miguu. Kweli nilikuwa nimekaa pale dukani, hela sikuzihesabu kwa kweli. Kuna hela ile mamaka kwa amezihesabu za mauzo. Mimi nilikuwa nauza kama ni 10,000 natoa naweka pembeni. Nafanyaje?
Natoa naweka pembeni, za mama yake nilikuwa sijazishika wala kuzihesabu. Nilikuwa niweka pale. Unaona, sababu mimi hela nilizokuwa nimeziuza nilikuwa nimezificha. Unaona? Baada ya hapo, ndugu mwandishi, nilipokuja kurudi yule binti akawa ameniaga, mimi naenda nyumbani. Nikasema sawa, ngoja mimi nimsubiri mamako aje, aje apige mahesabu, nimkabidhi duka lake. Akasema sawa. Kweli akaja, apiga mahesabu akaniambia hela yangu imepelea. Nikamuuliza shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Nikasemaje au fulani amechukua? Hakuna. Nishakataza asiingie mtu dukani, kama ukiingia yeye aingie, kama akiingia yeye yeye. Nataka hela yangu. Sasa mimi sikuiba. Sikuchukua hiyo 10,000. Basi nikakaa pale, mjomba akawa amenisingizia nimeiba hela. Siku hiyo nilishinda sina raha sana. Sababu nilikuwa sina tabia ya wizi. Basi baada ya kukaa pale akaja akaniambia tena dukani. Sasa mimi kitu cha kusingiziwa sipendi. Nenda kakae dukani. Ndugu mwandishi, kweli nikaenda tena dukani. Nilipoenda dukani kule nimebeba na ndoo ya maziwa. Pika paka dukani, nikashusha ndoo yangu ya maziwa nikafanya usafi. Siku hiyo kweli niliuza sana. Baada ya kuuza sana, tena nikaambiwa hivi manyanyaso yamezidi, acha na mimi leo niibe hiyo 10,000 alionisingizia. Kweli ndugu mwandishi, nilipita na 10,000. Kwa kweli baada ya kupita na 10,000 nilikuwa nimeificha. Ile 10,000 nilikuwa nimeifunga mkononi kama bunde hivi. Baada ya hapo nikakaa, kesho yake tena akaniambia wewe jiandae uende dukani. Sababu alipiga mahesabu yake yako vizuri. Jiandae kwenda dukani. Sawa, nilikuwa nimemsogelea, bahati mbaya akawa amenishika. Aliponishika, akasema mbona hapa pamevimba? Kuna nini hapa? Na mimi nikawa nakataa kataa pale. Bana akawa amekuja akanifungua pale, akakuta nimefunga shilingi 10,000. Ndugu mwandishi, nilipigwa siku hiyo. Unajua kupigwa, nilipigwa siku hiyo. Yaani siku hiyo sitaisahau. Nilipigwa, unajua kupigwa mpaka nilishindwa kutembea. Yaani nilipigwa kila aina ya fimbo, kila aina yani. Nikasema basi. Bana. Baada ya kumaliza kunipiga wakanichukua wakaniweka kwa. Baada ya kuniacha na mimi nikaingia ndani kwa nimejifungia mle ndani. Baada ya kujifungia mle ndani kakaangu akaja, wewe fungua mlango, kwa nimekataa kufungua mlango. Fungua mlango, nilikuwa nimekataa kufungua mlango. Haya. Baada ya hapo akawa ameondoka, hata chakula nilikuwa sitaki kula, yani nimekaa tu mle ndani. Basi ikapita wiki, ikaisha wiki, wakiondoka na mimi natoka najimwagia maji narudi ndani hivyo hivyo. Sababu ya ile aibu. Basi baada ya hapo wakawa wamenikataza tena nisiende dukani. Na kweli nilikuwa nimeacha kukaa dukani, nikatafuta, nilikuwa namuomba kaka hela, nakakaanga mihogo, nikapata hela ya mtaji. Nikaondoka tena pale, nikamwaga mjomba. Kwanza nilienda nikakata tiketi, nilipokata tiketi nikakaa nayo. Hapo nishajiandaa kabisa kabisa na mizigo yangu nishapaki. Unaona? Nimekata tiketi hii asubuhi. Kwanza alipita mjomba dirishani kwetu akasikia, hey, mimi kesho nione kisikia na waaga wale watoto wa mjomba. Unaona? Baada ya hapo nilikuwa nimeondoka, yule mjomba akawa ameondoka. Baada ya mjomba kuondoka pale, nikawa nimefanyaje? Nimebaki mimi. Asubuhi sasa mimi nikaenda kanidanganya mjomba. Mjomba mimi naenda Shinyanga. Shinyanga kufanyaje? Si ukae hapo nyumbani. Usaidiane na wenzio. Kwa mimi mjomba naenda Shinyanga huko. Mjomba akawa amenikataza kweli. Kumbe pale mjomba alikuwa amenikataza alikuwa na maana yake. Lakini mimi sikumsikiliza sababu nishakata tiketi ya kwenda Dar es Salaam. Kanibidi nitoroke, nikatoroka zangu, nilikuwa nimeenda Dar es Salaam. Nimefika Dar es Salaam, nilikuwa nimefikia kwa nani? Kwa rafiki yangu ndio. Nimefika kwa rafiki yangu. Baada ya kukaa sana kwa rafiki yangu, baadaye nikasema ngoja nitafute kazi, maisha haya ya kukaa kuangaliana mimi siwezi. Kweli nikatafuta kazi, nikapata kazi za ndani. Unaona? Kazi za ndani nilipopata ilikuwa ni maeneo ya Msongolo huko. Nimefanya kazi kule karibia miezi 4. Yule mama naye akawa ananitapia hela yangu kwa kujua kwamba sina sehemu ya kwenda. Siku hiyo nimeamka, yani nilikuwa sijisikii, sina mood ile ya kufanya kazi. Nimeamka lakini nikawa nafanya fanya kazi hivyo hivyo mpaka kazi zangu zikaisha. Baada ya kazi kuisha, maandishi yani nikaenda nikajipumzisha. Yule mama akaja mle ndani akanitukana sana, ningali namdai hela zangu za mshahara. Alinitukana sana, ananiambia kwamba nalala tunajua thamani ya hicho kitanda. Nikasema sio mbaya. Ililima sana. Baadaye akaja yule mume wake, nilikuwa nimemwambia, baba hivi na hivi na hivi. Yule baba alikuwa ni mtu mwelewa.
Unaona? Hakumwambia mke wake sababu hata yeye mwenyewe alikuwa anagombezwa na mke wake. Basi baada ya hapo yule baba akawa amenielewa, akaniambia nivumilie nikutafutie hela yako nikupe. Na kweli yule baba alinitafutia hela yangu, akanipa hela ya miezi miwili, ile nyingine nilikuwa nimeiacha. Nilichokifanya ndugu mwandishi, niliondoka pale kimya kimya kama sio mimi. Nikaondoka pale, nikawapigia simu nyumbani, wakanielekeza sehemu kwa mjomba wangu, nilikuwa nimeenda Dar es Salaam hapo hapo. Nimefika kwa mjomba wangu pale, nimekaa kaa. Baadaye tena mke wa mjomba wangu akawa anaona kama mzigo kukaa na ndugu wa mwanamume. Akawa ameleta ugomvi pale. Ugomvi pale, baadaye nikaona sio mbaya, mimi sinaweza nikapambana kidogo, nikipata kazi nafanya. Haya. Bana, nikafikia hatua nikaondoka tena pale kwa mjomba. Baada ya kuondoka pale kwa mjomba, hapo sina sehemu ya kwenda, sasa nahangaika. Nimekaa nikaondoka pale. Baada ya kufika hapo nikaenda kwa rafiki yangu nikamuelezea, akaniambia hivi, ufanye kazi hata za hotelini. Nikasema sawa, utakaa hapa kwangu. Nikasema sio mbaya. Unaona? Kweli nilikuwa nimekaa kaa pale kwake. Nilikuwa nafanya kazi za hotelini, anapofanya yeye tunasaidizana hivyo hivyo. Maisha yakaendelea. Baadaye nikakaa pale, nilikuwa tena nimeondoka. Nimeondoka pale nikarudi tena mkoani. Hapo sasa bado nahangaika na maisha. Niliporudi kule mkoani, akatokea kijana akawa amekosea namba. Baada ya kukosea namba yule kijana, tukaishi maisha ndio hivyo hivyo, tukaendelea kuwa wapenzi. Maisha nenda, maisha rudi. Unaona? Nilikuwa nimekaa sasa pale nyumbani kwa mjomba, nimetulia tena pale pale kwa mjomba sababu sina sehemu nyingine zaidi ya pale kwa mjomba. Basi nimekaa pale kwa mjomba, baadaye yule kaka tena nikawa nimempata, ndio hivyo maisha yakawa yameendelea. Baada ya hapo nilikuwa nimeondoka tena pale nyumbani. Unaona, wakuta yule kaka kwao inasemekana ni Gairo kwa Dodoma. Kwa basi nilikuwa nimeenda pale Gairo, akanipokea vizuri vizuri. Maisha nilokutana nayo kwa kweli na yeye yalikuwa ni changamoto. Kula yake ilikuwa ni shida. Japo alikuwa ni fundi simu, lakini kula yake ilikuwa ni shida sana. Unaona? Basi mimi nikawa nimemwambia kwamba mimi maisha hapa naona ni changamoto sana. Unaona? Hebu ngoja niingie hata mtaani hapa niangalie pia nitafute kazi. Hapo sasa ninapokaa naye hapo. Kulala kwenyewe yani ilikuwa shida. Kusema isiwe tabu. Mtoto wa kike nikajituma, mtoto wa kusukuma, nikaamka pale. Nikaingia mtaani nikatafuta kabarua ka hotelini tena nikapata. Nilifanya fanya pale hela zangu natunza. Unaona? Kwa nimepata nauli sasa ya kutoka hapo Gairo mpaka Dar. Basi mimi nilikuwa nimeondoka zangu pale nikaenda mpaka Dar. Nikafikia tena kwa yule rafiki yangu. Kwa yule rafiki yangu sikukaa sana, nilikuwa nimepata kazi za ndani kwa dada mmoja hivi. Kweli nikaenda kwa yule dada, nimekaa nimefanya kazi. Hapo sasa napata nafanya kazi kwa yule dada, nikipata hela, pokea mshahara wangu namtumia yule kaka. Ili tufanye nini? Maisha mengine. Maisha yanaendelea hivyo hivyo, nikipata mshahara namtumia. Hela nyingine ndio kama kakaangu naye akiniomba namtumia. Watoto wa dada zangu nao wakinipigia simu wakiniomba kama na hela nawatumia. Maisha yakawa yanaendelea. Unaona? Baada ya hapo nimeendelea hivyo hivyo na maisha, akawa mfanyaje, kaka akawa ameniita. Nikawa mfanyaje, sina jinsi. Ikabidi niharibu pale. Hapo sasa kwa yule dada nimefanya kazi sana. Karibia mwaka mzima na yule dada yaani kila akiondoka akirudi lazima atuletee zawadi kwa mimi, yeye pamoja na mtoto wake. Unaona? Basi baada ya kukaa pale kwa yule dada na penyewe akawa ameitwa kule kwao na baba yake, arudi akakae pale nyumbani, sababu pale nyumbani amebaki baba yake tu, mama yake naye alikuwa hayupo. Mama wa pale alikuwa hayupo. Basi tukawa tumehamia kule kwao na baba yake tena, tumekaa kule, nimekaa. Baadaye nilikuwa nimeondoka tena kwa pale. Naona pale niliondoka tulikorofishana na mkaka ambaye anafanya usafi pale, mazingira ya nje kama kumwagilia maua hivi.
Ukiangalia mwenyewe kaajiriwa, mimi mwenyewe nimeajiriwa. Naona mimi niko upande wa dada, yeye analipa upande wa mama mwenye nyumba. Sababu alikuwa anamsaidia kutunza maua pale. Haya. Basi yule mkaka akawa ameshika majukumu. Yaani ukifanya hiki anakuwa mkali, ukifanya hiki unakuwa mkali. Yaani sasa nilikuwa naona kama vile ananinyanyasa. Lakini mimi nilijituma, nilikuja nikamwambia dada, dada akamuonya. Sijui alimuelewa hakumuelewa, lakini kwa imeendelea hivyo hivyo. Kwanza kabla hapo kuwepo na mdada wa kazi. Mdada akawa ananipigia, nilichukua namba yake, akawa tunawasiliana. Akaniambia mimi nanyanyasika hapa. Unaona? Nikamwambia kwa nini? Akamwambia mbona hapa mazingira mazuri tu. Wewe endelea kufanya kazi. Na sasa mimi siwezi kufanya kazi. Nikamwambia basi sasa utafanyaje? Na ukiangalia pale kwenye ile nyumba, nyumba yao inafungwa na password. Kwa hiyo pale hawezi akaingia mwizi yote, huwezi ukatoroka wala kufanya nini. Na password pale, kukupa password za kufungulia mlango mpaka wakuamini. Basi nikamwambiaje, kwani wewe password za hapa mlangoni unapajua? Ila kwa hapa mtanisamea, sababu na yeye pia nilimuokoa maisha yake. Haya, kwani password za pale mlangoni unapajua? Akasema ndio. Basi fanya uamke asubuhi, ufanye kama unafanya usafi, beba tu kilicho chako, usibe vya watu. Yule dada akawa amenielewa kweli. Baada ya hapo yule dada akawa ametoroka akaondoka. Mimi ikabidi mimi nichukue jukumu la kwenda pale kwenda kufanya tena nini kazi. Nimefanya tena kazi pale karibia miaka 2. Nafanya kazi za ndani pale. Mkaka akaja akanitibua, mimi nilikuwa nimemwambia dada nimechoka. Unaona? Maka hata kutoka nje ulikuwa huwezi kutoka nje. Kwa zile nyumba za geti kali zile huwezi kutoka nje hivyo hivyo. Basi Jumapili imefika, mimi nilikuwa nimeaga nikaenda wapi? Kanisani ambapo ni Kawe. Nilifika kule Kawe nimechelewa kurudi sasa ile jioni saa 12 ile. Yaani ndio inaenda kugonga saa 12. Yaani pale mwisho saa 12 ratiba za pale. Tu nilikuwa siku hiyo nimechelewa sana, nikaingia saa 1 na nikakuta mlango umefungwa. Wameambiwa na baba amefungua mlango. Sasa nikasema nifanyeje? Maana nikapiga simu ya kila mtu nifungulie mlango, hamna. Huyo nikampigia na mdogo wake mwingine na yule dada. Yule dada ndio akawa amempigia pale nyumbani simu, akawa amekuja kunifungulia mlango. Siku hiyo niliomba msamaha nikasamehewa, ikapita. Nikaendelea na kazi vizuri. Nikaenda kanisani na kurudi, maisha yanaendelea. Huko hapo sasa naendelea kuwasiliana na yule mtu wangu. Basi nimefanya fanya kazi pale, maisha yakawa yameendelea. Baada ya hapo nikaja nikaacha pale kazi, nikaondoka. Nilipoondoka nikarudi kule kwa rafiki yangu. Yaani sasa zile hela zote nilizokuwa napata nilikuwa namtumia mtu wangu. Haya. Baada ya hapo maisha yakawa yameendelea. Nimeendelea, nimekaa sana kwa rafiki yangu pale, baadaye nikaja nikaugua sana nusu kufa. Unaona? Lakini Mungu naye yuko upande wangu. Alinusuru kila hatua nikiwa nikipita, changamoto nikiwa nikipitia alikuwa nikinusuru. Basi nimeendelea na vile na maisha yale. Baada ya hapo nilikuwa nimeondoka tena pale Dar, nikarudi tena kule kwa mtu wangu. Maisha yake sasa ndio hayo. Hela niliyokuwa nimtumia haonekani kanunua nini, haijulikani yani. Kapeleka wapi? Nikasema du, huu ujinga. Basi mimi nilikuwa nimeendelea na maisha yangu. Nimekaa kaa hapo. Baadaye nikaibidi nitafute kazi. Nitafuta kazi, nilikuwa nimepata tena kazi kwa baba mmoja hivi. Nilifanya kazi pale kwa yule baba alikuwa na watoto wanne na msichana mwingine wa kazi na mimi pia wa pili. Basi nilifanya kazi pale kwa yule baba kama mwezi mmoja. Sababu mazingira yale sikuelewa, watoto na wenyewe kukuta watoto wa matajiri ndio kama hivyo, nyodo nyingi, dharau nyingi. Na mimi kudharauliwa na mtoto. Na japo na tunaambiwa tuvumilie. Na yani sometimes unakuta mdada wa kazi uvumilivu na mshinda, anaamua tu kuondoka. Basi nikaondoka zangu pale, lakini mshahara wangu hakunipa. Niliondoka ningali mwezi nilimaliza. Baada ya kuondoka pale, nilikuwa nimepigia kule ofisini ambako waliponipeleka kufanya kazi kule. Nikaambiaje, Mbona mimi mshahara wangu sijapewa, ingawa nimemaliza mwezi na mimi watoto wa pale siwaelewi. Yule jibu nilipewa jibu moja tu na yule mtu alionitafutia kazi. Na akaniambia tumemaliza kazi zako tukadai chako. Ndugu mwandishi, pale alinipa ujasiri sana. Niliamka pale nikaenda moja kwa moja mpaka Masaki, nikaenda kadai mshahara wangu. Dai mshahara wangu, kuna walinzi pale waliambiwa wasinipe mshahara, wasinipe ruhusa ya kupita ndani. Basi kuna mlinzi mmoja lakini nilimhadisia kuhusu habari za mshahara, akaniambiaje, subiri kuna mama mmoja atoke hapo nje, umwambie atakusaidia kuongea naye yule baba, sababu yule baba anaonekana wasichana wengi wa kazi anawatapeli. Nikasema ah, sio mbaya. Basi kweli yule mama akawa ametoka pale na gari lake kile, nikamsimamisha nikaongea naye. Nilipoongea naye yule mama akasema nipe namba yako, nilikuwa nimempa namba yangu, nilikuwa nimemwachia. Baada ya kumwachia namba akawa sijui umeongea naye. Baadaye akawa amempigia yule baba, amenipigia yule baba akaniambia, sasa nimekwambia lako utakutumia maneno mengi ya nini? Akasema sawa. Kweli nimekaa kama wiki 3 zimeisha, yule baba akaja akanitafuta akanitumia hela yangu kilo safi, maisha mengine yakaendelea. Baada ya hapo nilikuwa nimekaa, nikawa nimekaa, nimepata tena mwingine. Baada ya kukaa hapo tena kwa mtu wangu mwingine, lakini sasa naye nilikuwa simuelewi kivile, ukiachana na yule wa kule Morogoro. Basi baada ya hapo nimekaa sana pale, nikawa nimepata tena kazi. Nimefanya sana kazi. Na hapo muda huo bado nawasiliana na yule mtu wangu kule. Ana hiki, anaumwa, mimi namtumia hela, ana hiki mimi nini, amepeleza kodi ya kulipa pango la nini ya nini ya chumba, mimi nafanya kumtumia hela sababu najua ndio tegemezi langu, ndio mtu ambaye tutasaidizana. Ukiangalia mimi sijawahi kumwomba hata shilingi 100. Unaona? Ndugu mwandishi, nilikuja nikapata ajali ya kukatwa bati. Nilikaa ndani karibia miezi 4 nauguza mguu. Hapo sina hela ya kula, sina sehemu ya kukaa, yaani sielewi maisha ya daa yanaendaje. Kweli Mungu si Asumani. Sasa ile natoka nikakutana na dalali mmoja. Nataka dada, vipi? Nikamwambia safi. Mbona hivyo? Ndugu yangu wewe ache tu. Mimi hata sielewi hapa. Na mguu umefanyaje? Kama nimekatwa bati. Oh. Kwa hapo naelewa. Nikamwambia ni hapa kaka sielewi naenda wapi, nakula nini, nalala wapi. Sema ah. Basi tena kwangu kajipumzishe. Yeye kaka alikuwa na watoto wake wa kike na wa kiume. Ni chumba kimoja. Na nikasema sawa. Na kweli nikaenda pale kwake, nimekaa pale, naye kula yake ndio kama hivyo unavyojua madalali wengine, mara apate mara akose. Basi maisha mengine yanaendelea. Basi bana. Nimekaa pale penyewe maisha pale kwa sielewi. Yaani nimekaa lakini niliwaza, yaani kama vile miujiza Mungu alinipitia katika akili yangu, nimeda hapa siwezi nikakaa sana. Hebu ngoja nifanyeje niamke. Ndio niliacha begi langu pale kwa yule dalali, nikawa nimebeba nguo ya kubadilisha mbili. Nikawa nimeondoka zangu sasa, nikajua liwalo na liwe huko mbele. Nilikuwa nimejitoa mzima mzima nikaenda. Nimeenda mpaka sehemu moja wanaita Majoe. Nimefika kule Majoe ndio mahali ambapo alikuwa anakaa mjomba wangu. Nimefika pale nikamwambia mjomba wangu alishahama. Na nikimpigia simu hataki kunielekeza sehemu anayokaa. Nikasema isiwe mzigo. Nikaenda kuna hospitali moja kulikuwa na rafiki yake pale, mke wa mjomba, nikafika pale, naye ni Msukuma. Nikafika pale yule dada nikamsalimia, nikamuelezea shida zangu. Yule dada aliumia sana. Baada ya yule dada kuumia sana, alinipa akaniambia tu kwamba da, Mungu huenda amenifungulia mlango wa baraka au kaniletea malaika. Basi akasema ngoja nikutafutie pikipiki ikupeleke nyumbani kwangu, kakae pale mpaka utakapofanya utakapopata afya. Na utafute kazi ufanye, upange chumba.
Nikashukuru sana yule dada. Yule dada kweli kaniitia pikipiki, kanibeba kwa pikipiki kanipeleka mpaka nyumbani kwa yule baba. Baada ya kunifikisha kwa yule baba, baada ya kunifikisha kwa yule mama, nilionyeshwa chumba, nikaoga, nikalala. Mdada wa kazi akapika chakula tukala. Hivyo hivyo hivyo, kile kidonda kimekaa, mwezi wa kwanza umeisha, wa pili kidonda hakionyeshi hata ile dalili ya kupona. Yule mama akaniambia kwamba kidonda kinaonekana kimeliwa sana. Hebu leta, kuna dawa fulani hapa nione nifanyaje na kuchoma. Na kweli yule mama akawa ananichoma sindano za ili za kufanya za kuua wadudu. Yaani inaonekana kwamba mpaka wale funza walikuwa wameanza kunila. Hapo kwenye sehemu nilipokatwa bati hapo. Yaani kile kidonda kilikuwa kinatoa harufu mbaya sana. Basi bana. Baada ya hapo nimekaa pale mpaka nimekuja kupona mguu, yaani nimepata na afya. Umeona? Basi baada ya kupata afya, ndio nimepona zangu pale, nikawa nimefanyaje? Nimuomba yule mama afanyaje anitafutie hata kazi nifanye. Chochote nitakachopata angalau na mimi fanyaje? Nitamlipa. Akasema sawa. Mama akaja akamwambia yule mdada wake wa kazi kwamba mwambie Eliza ajiandae. Unaona? Mimi tu yani niliambiwa nijiandae. Naona ukiambiwa jiandae na wewe utajiongeza. Basi nikajiandaa zangu. Baada ya kujiandaa pale nikawa nimeondoka. Nimeondoka kabla ya kuondoka kwanza kuna mama mmoja nilikuwa nafanyia kazi, pia naye ni mwandishi wa habari. Anaishi Arusha. Yule mama ni kama miujiza vile. Yaani katika akili yangu yote nilikuwa nimeshaga msahau kama nishaga kwenda kwake. Yule mama akanipigia simu. Aliponipigia simu tukasalimiana vizuri, akaniuliza wewe uko wapi? Wewe Eliza uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Dar. Unafanyaje? Una kazi? Nikamwambia sasa hivi sina kazi, nipo tu mama yangu, basi maisha yangu yenyewe siyaelewi. Asema ah, basi unaweza ukaja huku ukanisaidia hata kufanya usafi ndani kwangu. Nikamwambia kwani uko Dar? Akaniambia ndio. Unaona, uko Dar alikuwa amekuja chuoni kuchukua degree. Basi kweli ndugu mwandishi akanitumia nauli shilingi 10,000, nikaenda nikatoa, nikaenda kule kwake. Siku hiyo ya kwanza niliwaga tu watoto. Mama pale alikuwa hayupo. Na yule mama sema nimuelewe. Basi nikaondoka zangu nikaenda kule, nikafanya fanya usafi pale. Na baada ya kumaliza usafi yule mama akawa amenipa hela. Nikawa nimeondoka tena. Nimekaa nimekaa. Sasa akaniambia afya yako bado haijatengemaa, ukipata nguvu unaweza ukarudi kufanya kazi tena kule Arusha. Nikamwambia sawa, sio mbaya. Maana mwenyewe nina shida na kazi. Akasema sawa. Basi nikaondoka pale nikarudi kule. Niliporudi kule kwa yule mama alionipokea kwa ajili ya kuniuguza, nikakaa pale, lakini nizidi kumwambia habari za kazi. Akaniambia hivi, ningekupeleka wapi? Zanzibar kwa ndugu yangu Kei, lakini we bado yule mtu ni wa kunyanyua kabisa, ananyanyuliwa pale kitandani. Unaona? Anaenda unampa maji anapiga mswaki, ndio kama hivyo nimweka anakaa kwenye kiti. Sio kwamba yule mama hajiwezi yule ninakopelekwa kazi. Lakini ninamuuliza yule mdada wa kazi wa pale, vipi? Panafaa? Akasema we, yule mdada ananiambia we, yule mama yake mkubwa, sijui mama yake mkubwa anagubu huyo. Akasema du, basi sio mbaya, mimi kule siendi. Unaona, sababu yeye yule mdada wa pale anamjua yule mama. Basi kweli bana, mimi nilikuwa nifanyaje? Nimeachana nao kule habari za kazi. Mama akawa amenipigia simu, ndio huo ameshaondoka kabisa Dar es Salaam kaenda Arusha. Hapo nipigia simu akaniambia hivi, wewe unaweza kuja? Nikatie tiketi, ikasema sawa mama, mimi naweza kuja. Kweli kanikatia tiketi la kuondoka siku. Tukabangi pale nikamwaga, yule mama alikuwa hayupo, ameenda kwenye mambo yake. Nikaaga watoto, nikamwambia jamani mimi naondoka, akija mama mniagie. Unaona? Basi wale watoto wakawa wamenielewa. Baada ya hapo wale watoto wakawa wamemwambia yule mama sijui alichukia kwamba mimi nimeondoka sijamuaga. Unaona? Basi na mimi nikaja nikampigia simu.
Alinifokea sana yule mama. Haiwezekani uondoke nyumbani hapo uage watoto wakati mimi nipo. Si ungenisubiri nikaje? Akasema da, ikiwa safari ya haraka haraka ungali alafu nimekatiwa tiketi nitafanyaje? Mama mimi niliondoka ila nisamee. Basi yule mama akawa amenielewa basi. Nikaenda Arusha nikafanya kazi. Nilifika kule Arusha tena changamoto ile ile. Tukumaanisha kwa kweli kwa yule mama Arusha nishawahi kufanya kazi na penyewe kama miaka 4. Nilifanya kazi mpaka ilitokea mikono yangu ikaugua fungus. Na nilikuwa napapenda sana pale sababu yule mama naye alikuwa na changamoto kivile. Lakini sio sana. Yeye nimuelewa, ni maana paka na watoto wake tulishamzoea. Basi nilifanya kazi pale, yule mama akawa ameondoka tena akaenda Dar, akaniacha mimi kula Arusha na yule dada mwingine. Pale kulikuwa na mtoto wake mwingine, mimi na yule mtoto wake mwingine damu zilikuwa haziendani. Yaani kila kukicha tunatukana na tunafukiana. Unaona, yule kaka inafikia hatua yaani anatuchongea kwamba sisi tunamfichia chakula. Unaona? Na wakati ukiangalia masharti sisi tuliopewa tunafuata masharti ya mama mwenye nyumba. Basi siku hiyo katoka kulewa kule. Tulikuwa tumepika pilau. Pilau tumekula watu wote. Baada ya kula pale, yule kaka katoka kulewa kule. Alipotoka kulewa kule, kafikia kaokota nyama zote kwenye chakula. Akawa anakula. Nikamwambiaje, sio tabia nzuri hiyo unayofanya. Aya, akija bahati mbaya mama akaomba chakula hapo, tunampikia, tunamtengea chakula hakina hata nyama hata moja. Hivi kweli yeye inaingia akilini? Unaona? Sasa mimi nikasema kama mimi ndio nimeficha chakula. Nikamwambia bora lawama kuliko kuja kutukana na nani? Na mwenye nyumba. Akasema sawa. Imeisha hiyo. Basi bana. Nimekaa pale, yule mama tena akawa ameondoka, akapata safari zake kwa za waandishi wa habari Mwanza, kaondoka kaenda. Kaenda kule pale nyumbani kulikuwepo baadhi ya vitu hamna. Tulikuwa nimeachia shilingi 5,000. 5,000 tuambiwa tumpe bodaboda enda katununulie mahindi tusage unga. Haya. Nimefika pale, kaenda kufanyaje? Nikamtafuta yule bodaboda nikampa ile hela. Unaona? Akaniuliza yule bodaboda akaniuliza, wewe hii hela yenyewe ndio hii? Akakwenda kuanulia mahindi na kusagia hapa hapa. Nikamwambia ndio hivyo, sisi tumepewa hiyo hiyo 5,000 tukutafute tukupe. Akasema ah. Nikamwambia kama vipi mpigie pale nyumbani kuwepo na mtoto mdogo. Sasa yule mtoto hatuwezi tukamshindisha akiwa njaa. Mimi nilichokifanya nikatoa buku pale nikaenda nikanunua unga, nikawapelekea unga, wakaenda wakapika ugali, ile 4,000 nikampa yule bodaboda. Nikamwambia mpigie nyingine simu utaongea naye huko. Atakupa maelekezo yeye mwenyewe. Basi kumbe mimi nilifanya makosa kutoa buku, yani kujiongeza kutoa ile 1,000 ya kumnunulia yule mtoto unga ili tumpikie yule mtoto chakula. Mimi nilionekana nimefanya makosa. Basi yule mama naye alipiga simu, alinitukana sana. Akaniambia mimi nimekuachia hela ukaenda kumpa bodaboda akanunulia mahindi. Wewe unafanya ujanja wako wa kuenda kununua nini? Unga. Kwa msingi upi? Utajua mwenyewe 1,000 utaipata wapi? Nikamwambia sasa mimi nimenunua unga kwa ajili ya huyu mtoto alikuwa analia njaa. Unaona? Basi kama ni hivyo mimi nitatoa hela yangu tuongezea pale. Unaona? Ndio ufanye hivyo, yule mama akawa amefanya hivyo. Haya basi, afu wewe unajifanyaga mjuaji sana. Nikasema lakini mama kosa langu liko wapi? Mimi nimetoa buku tu kwa ajili ya mtoto fanyaje? Kwenda kumnunulia unga sababu nilienda kumtafuta mara ya kwanza yule bodaboda sikumpata. Akasema ah, utajua mwenyewe. Kwa yule mama akawa amekata simu kwa hasira. Basi bana. Asubuhi sasa tulikuwa tumepangiana kazi na yule dada atoshe vyombo. Asubuhi ile atamwangalia na mtoto, nitadeki ndani, nitapika chakula hicho. Haya, kama kuna maji sometimes pale maji yanakatika ovyo ovyo. Haya, unajaza yale matanki ya maji, ndio hivyo. Sasa bana yule dada alikuwa ni mvivu sana. Ila mimi nilikuwa namsisitiza usafi usafi, kuhusu masuala ya usafi. Basi hakuwa mwelewa. Haya, nikaachana naye. Tumelala asubuhi sasa. Ile baridi la Arusha kama mnavyojua ndugu mwandishi. Kama hujawahi kwenda Arusha, ile baridi la Arusha pale. Siku hiyo kwa kulikuwa na baridi sana. Yule mama pale nyumbani alikuwa hayupo. Basi kwa tumechelewa kuamka sababu tunajua tuko peke yetu. Unaona? Haya.
Ila chai tulipika na mkate ulikuwepo. Mtoto tu akiamka tunampa nini ule mkate anakula. Basi mwenzangu yuko kalala kitanda cha chini, mimi nilala kitanda cha juu. Simu ikapigwa na yule mama mwenye nyumba. Baada ya kupiga simu, yule dada nimemwona katoka, namwangalia jinsi anavyoongea na simu, katoka nje. Kwa kweli ndugu mwandishi, yani ikifikia kipindi kama mimi cha matatizo, yani kuna kitu yani kinaniambiaga ni kwamba hivi hapa ndio mwisho. Yaani sijajua kama nina kitu kinachoniongoza na basi siku hiyo kweli nimeamka zangu sina muda na sababu na matusi yale kichanganya matusi yale unakosa hata muda ya kuendelea kufanya kazi. Basi siku hiyo dada katoka nje kaenda kuongea na simu huko, wakaulizwa Eliza yuko wapi, wakajibu kwamba bado kalala. Yule mama akawa, yule dada akaambiwa mpelekee simu. Yule dada akaleta simu kuongea naye, akaniuliza sana habari za unga. Hayo mahindi yako wapi ulionunua? Nikamwambia unga nimeshanunua upo huko, nimeweka ndani. Na kweli huo unga nilimpa yule kaka hela, niliongeza 1000 yangu nikampa yule kaka hela, akaenda kusaga ule unga akaleta. Akaleta pale nyumbani. Unaona? Basi sasa unga kwa nikamwambia unga umeshaletwa upo ndani. Unaona? Sasa ni hivi, wewe si ulijifanya jeuri. Ile hela nikamwambia, lakini hela si nimetoa hela nikaongezea. Nikwambia hivi, kusanya kichwa chako uondoke. Unaona? Hapo sasa nilikuwa naenda mwezi wa pili mwingine huo. Sasa ule mshahara alionipa nilimtumia yule mama alikuwa anakinitibu. Unaona? Kwa ajili ya zile dawa ambazo alizokuwa anatoa dukani kwake. Basi na mimi sasa siwezi nikang'ang'ania sehemu kwa mtu, sijui kichanganya matusi yenyewe anayotukana uwezo kang'ang'ania kwa mtu. Basi nilijiandaa zangu pale, lakini watu wengine wananiambia yule mkaka sasa tulikuwa damu hazivani, ananiambia omba msamaha. Yule dada naye ananiambia omba msamaha. Sasa kwa mimi niombe msamaha wakati nyinyi ndio mle mjaza sumu mama mwenye nyumba kwamba unga hatujanunua, angali unga ndio huo hapo ndani tumeenda nikasaga na ile 1000 niende kanunua unga. Ni kwa nini nafanya hivyo? Nikamwambia mimi hapa siwezi nikaendelea kuishi. Na mimi nikiamua jambo kama nikisema kwamba siwezi kuishi na siwezi kuishi kweli. Basi yule mama akaniambia kusanya kichwa changu nisikuone. Nisikukuta hapa. Nikasema sawa. Nikakusanya kichwa changu. Alinipa shilingi 35,000. Ilikuwa ni 30,000, akanipa shilingi 30,000. Nikamwambiaje, lakini mimi mama hii nauli sasa inanipeleka wapi? Angalau kutoka hapa nanili mpaka huko mpaka Dar es Salaam, hela yenyewe hainitoshi. Unaona? Na sasa huyo mama alinijibu jibu moja, tutajua mwenyewe. Ikibidi nenda kwa mjumbe kashtaki. Basi kwa mjumbe kwa nikiangalia sipajui. Basi kilichonifanya pale nikachukua nikakodi na nili usafiri wa gari mpaka stendi ya wapi? Mpaka stendi ya hapo ya mabasi ya kwenda Dar. Nifika pale nikaulizia nauli naambiwa 35,000. Hapo nimebakiwa shilingi 28,000. Hapo sijala sijafanyaje. Basi ndugu mwandishi, nilichokifanya pale nilikaa kwanza nikafikiria. Kuanzia saa ngapi? Saa 5 asubuhi mpaka saa 12 nahangaika. Niko pale pale stendi. Wazo moja likaja. Kuna kakaangu mmoja, yeye ni hakimu. Namba yake nilikuwa nayo. Yaani niliwazo tu likaja, mpigie fulani labda anaweza kukusaidia. Na kweli nikampigia yule kaka, nikamuelezea kama amenitumia shilingi ngapi? Shilingi 20,000. 20,000 nikatoa, nikaenda nikakata nini? Tiketi. Lakini sasa gari la kwenda Dar siku hiyo nilikosa. Ikabidi nikate gari linaloenda wapi? Dodoma, kuzungukia hivi. Hata kama nilifika Dodoma pale sio mbaya. Mradi kule nitoke mazingira ya kule. Basi sawa. Haya, sasa nilimpigia yule mama mwandishi. Nikamwambia nina mimi sasa nitaenda wapi na ule yenyewe hainitoshi. Nikamwambia, akanitukana akamwambia mbwa wewe utajua utakapoenda. Mimi kwangu sikutaki. Nikasema mama sina nauli, naomba nisaidie niongezee. Yule mama alinitukana sana, mbaya zaidi alikata paka simu. Nilitafuta kila aina ya simu nikampigia kunisaidia ikashindikana. Nikamtafuta mtoto wake. Nilipomtafuta mtoto wake nikamwambia naomba nisaidie, mama kanipa hela shilingi ngapi? Hainitoshi nauli. Ila naomba unisaidie nipate nauli ya kwenda nyumbani. Akasema sawa, lakini mimi niko polini.
Unaona, na sina hela kwenye simu. Hem, nijaribu tena nani? Mama. Nikasema mama mwenyewe ndio kama hivyo sasa, kashanitolea maneno ya nje. Kwa hiyo siwezi tena, nikamtafuta, nikasema basi potelea mbali. Basi nikawa ndio nimemtafuta yule kaka, akanitumia hiyo shilingi 20,000, nikaongezea nauli ambayo iliniunganisha moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Dodoma. Nilifika Dodoma, nikafika nikashuka stendi. Nikashuka stendi pale nilikuwa asubuhi sasa. Maana ni usafiri wa saa 3 usiku kufika kule unafika saa 11. Basi saa 11 tumefika pale Dodoma. Tumefika pale Dodoma nikashuka. Nikauliza magari yanayoenda wapi? Gairo, ili nirudi wapi? Kule kwa yule mtu wangu. Ila kabla ya kuondoka kule Arusha nilimpigia simu yule mtu wangu nikamwambia kwamba mimi nakuja huko, na aliniruhusu kabisa kiroho safi kwamba wewe njoo tu. Ndio kufanya ndugu mwandishi, nikafika pale nikaenda hapo sina nauli, sijala kitu chochote. Nahangaika basi. Baada ya hapo nikapanda kwenye gari, sina nauli, hata nauli yenyewe ya kulipa mpaka Gairo sina. Basi nikapanda kwenye gari nikakaa kimya. Basi wamepita sasa wanaokagua tiketi. Mimi kwa nasemaje? Hapo sina hata simu, yani mawasiliano ya simu sina. Nikawa nasemaje? Kuna nitakapofika gari kule tutajua nauli tunafanyaje, kuna rafiki yangu atanitumia nauli nitawapa. Basi nilikuwa na simu yangu kubwa ya touch, ilikuwa imezimika. Basi nilifika kweli pale stendi ya pale Gairo, gari lilikuwa limepitiliza. Unaona? Nilipitiliza kwa mbele kuwepo na trafiki. Yule konda akawa amenidai nauli. Akamwambia dada, nipe nauli yangu. Mimi nikamwambia hivi, mimi sina hela, unaona hata sina hata simu ya mawasiliano. Kwa vipi, chukua hapo simu yangu ya touch kwa nayo, nikipata nauli na hela yako nitakutumia. Akawa ametokea yule trafiki akaniambia, wewe sasa kama dada watu hawana nauli, huo muangalie hata hali yake ya hewa alionayo hapo. Amrudishie simu yake. Kwa kweli nilimshukuru sana yule trafiki. Akanirudishia simu yangu, nilikuwa nimeondoka. Nimeondoka pale nikamtafuta huyo mtu wangu. Baada ya kumtafuta tukawa tumewasiliana. Akawa amekuja pale nilipo, nikamwambia kwamba nahitaji kupumzika kwa sababu nimetoka safari ya usiku kuja. Akasema mimi sina sehemu ya kukupeleka. Ndugu mwandishi, kwa kweli nilichoka baada ya kunijibu kwamba hana sehemu ya kunipeleka. Ningali ndio mtu nilikuwa nikimtegemea. Basi bana, nilichokifanya pale nikakaa, nikafikiria, nikaona bango limebandikwa kwamba nyumba ya kulala wageni. Nikasema sio mbaya, acha niende nikaombe msaada hapa. Na kweli ndugu mwandishi, niliondoka pale nikaitafuta guest ilipo ile, nikabisha hodi pale, akatoka dada mmoja akanikaribisha. Nilimwomba tu yule dada anihifadhie begi langu pale. Pia niliomba anisaidie maji ya kujimwagia ili kuondoa uchovu. Basi yule dada kweli akawa muelewa, amenisaidia pale. Akawa amenipa hifadhi ya kuweka begi langu, nikaoga, nikabadilisha nguo, nikaondoka. Nikamtafuta tena yule mtu wangu. Baada ya kumtafuta yule mtu wangu, akaniambia njoo sehemu fulani. Kweli ndugu mwandishi, nikafunga safari nikaenda maeneo yale. Sasa nifika maeneo yale mtu simuoni. Basi nikampigia tena simu, mbona sikuoni? Ndugu mwandishi akaniambia tena shuka shuka chini huku, maeneo yale ni mageni hata siyakumbuki vile. Basi baada ya kuniambia vile, na mimi nilikuwa nimeshuka. Nimefika sehemu kuwepo na mashine pale, nikakaa. Nilikaa sana pale, nilikuwa nafikiria. Maana kazi nimeharibu. Huyu naye ndio kama anavyonifanyia hivi. Sasa nitafanyaje pale? Basi bana. Baada ya hapo nilichokifanya, kuna mama mmoja hivi akawa amepita pale. Baada ya kupita pale, nilikuwa nimemsalimia yule mama, alikuwa anapika hoteli. Akaniita pale. Aliponiita nikaenda naye nikaongea naye. Baada ya kuongea naye, kumbe yule mtu wangu bana anafahamika sana. Nikaambiwaje, mbona yuko pale? Yuko pale. Kwa sehemu yao ukiangalia nimepita hapo kabisa. Yuko pale. Sasa yuko pale. Nilichokifanya nikamwaga yule mama, nikamwambia yule mama kwamba nitarudi. Nikaondoka bana kweli, nikaenda mpaka pale nilipoelekezwa kwamba ambapo yupo mtu wangu. Nilifika pale ndugu mwandishi, sikuamini. Nilimkuta yule kaka dukani kwake, ya duka la simu. Yeye ni fundi simu. Kakaa mle dukani kwake. Yaani hana hata habari. Nilichokifanya na mimi na miasila yangu pale.
Nikamwambia ni nini ambacho ninachokifanya? Basi nikwambia uje sehemu fulani, kwani ulikuja? Nikamwambia wewe, kote huko ulikonielekeza nimezunguka, usinifanye mimi mtoto mdogo. Unaona? Hata kama kweli ni wewe, angalia mwanzo akuzungushe mpaka dakika imefika saa moja, saa mbili, hauna uelekeo. Mpaka nimekuja kuelekezwa sehemu aliyopo, ndio nilikuwa nimemfuata. Baada ya kumfuata pale ndio namuelezea vile. Yaani ananitolea nje nje kwamba mimi sikutambui. Mwandishi ilikuja kaniuma pale. Nilichokifanya sikutaka kutumia nguvu sana. Nikamtafuta mtu, nikawa nimemuelezea shida zangu pia tena. Baada ya kumuelezea shida zangu pia, nilikuwa nimemuuliza na yeye vipi kwa mwenyekiti wapi? Unaona? Yule dada alikataa kunionyesha kwa mwenyekiti. Baada ya kukataa kunionyesha kwa mwenyekiti, akamfuata yule mtu wangu, akamwambia huyo ni nani hapo? Sijui aliongea vipi kule, mimi sijui. Baada ya hapo yule kaka akawa amekuja. Yule mtu wangu sasa alipokuja pale akaniuliza, wewe unajifanya mjanja? Sasa kwa mwenyekiti pale alinielekeza kwa mwenyekiti mwenyewe. Nikamwambiaje kwa mwenyekiti naenda na kwenye mwenyekiti utaitwa. Ndio mwandishi aliponielekeza kwa mwenyekiti ni nyoka moja kwa moja nikaenda kwa mwenyekiti. Unaona, nifika kwa mwenyekiti nikamfuta ofisini kwake pale. Baada ya kukuta nikamuelezea matatizo yangu. Unaona? Basi baada ya hapo akaitwa kwa, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ndio ilikuwa siku ya Ijumaa. Baada ya hapo mwenyekiti akaniambia, bi, siaona sehemu ya kukaa, nenda kakae kwa mjumbe. Mwenyekiti kanipeleka kwa mjumbe, nikakaa pale. Nimekaa pale kwa mjumbe karibia mwezi mzima. Na baada ya kukaa pale sasa naona mwenzangu hanitafuti. Kwanza mwenyekiti aliniambia kwamba kakae pale, kama asipokutafuta wewe, asipojiongeza akakutafuta njoo, tutajua tunampeleka wapi. Basi baada ya kufika pale nikamkuta yupo dukani kwake. Nilipoenda dukani kwake pale nikamuuliza, kwa ehe, umefikia wapi? Akanijibuje, kuhusu nini? Ndugu mwandishi, kwa kweli nilichoka sana baada ya kuniambia kuhusu nini. Ukiangalia tulikuwa tunapanga mipango mingi, hela zangu nyingi anazo yeye na ndio nikimtegemea. Basi bana, baada ya hapo nilitoka. Nilipotoka nikaenda nyumbani tena nikakaa kwa yule saa mjumbe nikakaa. Nilipokaa nikajifikiria yani. Yaani mpaka machozi yakawa yananitoka. Sasa maji sasa kama ndio mtu ulikuwa unamtegemea ndio kama hivi. Sasa hivi si ningekuwa ni maisha yangu hata ingekuwa mbali huko. Kwa kweli nilichoka. Baada ya hapo nikasema potelea mbali. Nikampigia simu mwenyekiti, nikamtafuta. Nikamwambia mwenyekiti, mimi ninachotaka nini? Ni hela, sihitaji mambo mengine. Ongea naye anipe hela yangu nusu, niondoke zangu, kama niendelee nikapambane aiza nirudi nyumbani. Basi kweli nikimwangalia mtu mwenyewe hana hata cha kunipa. Maisha yashampiga balaa hatari, hela alizokuwa namtumia sijui za kwa ajili ya kuendeleza sijui ya kulipa na nilipango la dukani pale sijui kapeleka wapi, yani sijui yani. Basi bana, baada ya hapo nikakaa akatokea tu mtu mmoja akaniambia, wewe ndio uko unapelekana kwa mwenyekiti na mtu wako hapa? Akasema ndio. Mbona yule ana mke? Ana mke? Ndio, na ana mtoto. Ndugu maandishi, kwa kweli nilichoka. Na mtu sasa huyo mtu wangu kumwambia nipeleke nyumbani kwao hataki. Nipeleke kwake anapokaa hataki. Mimi nilichokifanya nikamtafuta mwenyekiti tena. Nikamwambia mwenyekiti, mimi hapa nilipofikia nimetosha. Ninachotaka tu anipe hela zangu, aendelee na maisha yake. Maana sihitaji mambo mengi. Basi mwenyekiti kamuita pale. Baada ya kumuita pale yule mtu akaulizwa mwenyekiti, unamfahamu huyo dada? Alikana kabisa kabisa kwamba hanitambui mimi. Iliniuma na nililia sana. Unaona? Pale kulikuwa na wamama wengine. Wakamwambia, je, hata kama humjui ndio ufanye akaulizwa ndio ufanye utapeli? Ndio ufanye utapeli. Na ukiangalia tumedumu naye zaidi kwenye mahusiano zaidi ya miaka 7. Nipo naye kwenye mahusiano. Basi baada ya hapo akasema kwamba mimi nitampa hela. Akaulizwa lini? Akasema ni tarehe 17 ambayo ilikuwa ni mwezi huo wa ngapi, wa 6 huo. Basi bana, baada ya hapo nilikuwa tena nimemtafuta. Nikamwambia mimi na shida na ile, nahitaji kuondoka hapa maana hali ya hewa hapa sielewi.
Akasema tulia tulia nikutafutie lako. Sema basi sawa, nikatulia tulia. Sijui akatoa CD zake mule akauza. Baada ya kuuza akanipa shilingi 50,000. Baada ya kunipa shilingi 50,000 mimi nilikuwa nimeondoka. Baada ya kuondoka pale nikarudi sasa kwa nanili pale kwa mjumbe yule, kwa balozi pale. Nimekaa pale kwa balozi, nikasema ile yenyewe leo nipe hata haitoshi, kwamba nisingeipokea hii hela, inabidi aipeleke kwa mwenyekiti. Yaani leo tu najiongelesha mwenyewe pale. Nikasema potelea mbali. Haya bana. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya ni kila siku nilikuwa naenda pale namfanyia, namwambia nipe langu, nipe langu. Mara njoo jioni, mara bado sijapewa. Unaona? Nikasema isiwe tabu. Nilichokifanya pale niliingia dukani kwake. Baada ya kuingia dukani kwake nikamwambia nitachukua kitu chochote huko ambacho naona kwamba kinafaa kwenda kuuza nipate hela. Akasema wewe kama unataka mengi fanya unavyojua. Ndugu mwandishi, nikaangalia pale nipo maeneo ya watu, ni mgeni kabisa, mgeni. Nikasema da, isiwe mbaya. Nikatoka pale nikaondoka zangu. Nikarudi tena pale kwa yule balozi, nimekaa pale kwa yule balozi pale, nikawa namsaidia yule mama mgahawa kidogo, na wao pale walikuwa hawaelewani. Unaona? Basi bana, mimi nimekaa pale namsaidia saidia kazi, ndio kama hivyo. Nimeendelea kukaa pale, baadaye nilikuwa nimechoka bana. Nilikuwa nimetafuta tena kazi ya kufanya. Nilikuwa nimepata kazi Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam penyewe hapa tena nimepambana, nimefanya kazi mwezi mmoja, ikatokea cha kutokea. Kwa yule bosi wangu nilipokuwa nakaa, kwanza nilipanga kwa sehemu nitakayofanya kazi. Yaani nikae nifanye kazi kwa amani, nitulie ili nipate hela yangu, nifanye biashara, nifanye mambo mengine. Kumbe ninachokipanga sio. Haya. Siku hiyo nimekaa, nimemaliza mwezi pale. Jumapili hiyo hapo ya majuzi kati hapa. Baadaye nilikuwa tumeaga. Yeye mwenyewe bosi wangu aliniambia kwamba Jumapili uende kanisani. Basi na kweli nilikuwa nimejiandaa pale na kanisani. Unaona? Baada ya hapo tumetoka sasa. Pale maeneo yale ni mgeni. Kwa hiyo hapo na mtu ambaye ni mwenyeji wangu pale, naye huwa anasali kanisani pale. Sasa tunaongozana tuende kanisani, baadaye tukawa tumeitwa. Mle kwenye pochi yangu nilikuwa nimebeba t-shirt na mtandio wangu mweusi na sadaka alonipa. Basi katuita pale. Baada ya kuniita pale, akaniambia mnaenda wapi? Kwa tunaenda kanisani tumeaga. Akasema ah. Akaniambia naomba pochi yako. Nikampa pochi yangu. Baada ya kumpa pochi yangu, kaangalia mule kakuta ule mtandio, kakuta ni t-shirt. T-shirt niliyokuwa nimevaa mwanzo ni t-shirt nyeupe. Unaona? Basi akaniuliza, unaenda kanisani na hii t-shirt? Nikamwambia mama, mimi t-shirt nimevaa t-shirt nyeupe, unaona? Kwa hiyo muda wote inaweza ikanichafukia huku kwenye makwapa, kwa hiyo utaenda pale jitabadilisha. Hakuna kitu kama hicho. Kumaanisha yani sijui alijifikiriaje yule mama baada ya kuona vitu vile, na akampigia yule mtu alioniunganisha na kazi ya kule Gela, akamwambia kwamba yule dada wa kazi mimi simuelewi. Nikasema sio mbaya. Ndio kama niambia jiandae uondoke. Na kweli na mimi nilijiandaa, maana siwezi kung'ang'ania sehemu ya mtu. Nikajiandaa zangu pale, nimeondoka. Naona baada ya kuondoka hapo nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu. Naona mwingine sasa. Nimekaa kwa rafiki yangu pale, rafiki yangu naye ni mtu wa kupenda hela. Una hela huwezi ukaenda kwake. Una hela unakaribishwa kwake. Na mimi ndugu mwandishi mpaka dakika hii ninavyoongea yani sielewi mpaka sasa hivi. Nahitaji sana support pia, yani upande wa ndugu zangu. Ndugu zangu wa damu. Nina ndugu lakini hawako pamoja na mimi. Hiyo inaniuma sana. Napata matatizo huku ndio, lakini nipo da kwa ajili ya kutafuta, lakini mpaka sasa bado sijajitafuta, sijajipata.
Nikipiga baadhi ya ndugu kusaidiwa, ndio kama hivyo natolewa maneno nje. Inauma sana. Nasikia vile dunia imenitenga.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.